Magomeni Kota jijini Dar es Salaam. Waziri wa Ujenzi Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anafika hapa. Ni nyumba zilizojengwa kisasa zikilenga kupunguza adha mbalimbali ikiwemo kuchelewa kwa ulipaji wa pango. Nyumba hizi zinataja kuwekwa vitasa vya kisasa ambapo endapo mpangaji hajalipa kodi basi milango hiyo hujifunga mpaka pale atakapolipa. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa nyumba hizo, Profesa Mbarawa anaeleza kuwa upo uhitaji wa nyumba zaidi ya milioni 3, hivyo TBA wanapaswa kupambana kutekeleza hilo.
Aidha, serikali imeruhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi katika ujenzi wa miradi mbalimbali kwa utaratibu wa EPC plus F na PPP. Ninatoa wito kwa Watanzania wote ambao wana uwezo na wako tayari kushirikiana na TBA. Serikali imetoa kibali cha kufanya hivyo. Watanzania, njoni tukae pamoja, tuanze kuwajengea Watanzania nyumba bora na nyumba za kisasa.
Aidha, Waziri Profesa Mbarawa ametaka kuhakikisha wanapangisha watu ambao wanalipa kodi kwa wakati ili kuepusha usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza na kukwamisha ujenzi wa nyumba nyingine.
Kuwataka watumishi wa umma ambao watapata fursa ya kupanga nyumba hizi wazitumie ili zibaki katika ubora na kuzingatia masharti ya upangaji ikiwemo kulipa kodi. Nyumba leo iko mzuri, hatutaki baada ya miezi mitatu wewe kuingia pale ikawa nyumba yote kabisa imekuwa na moshi. Sio sahihi. Nyumba imejengwa vizuri, imejengwa kwa viwango, twendeni tukaitunze nyumba hii iishi muda mrefu. Na TBA naomba msimamie hilo. Kama mpangaji mnaona haendani na masharti yenu, sharti moja kwamba ni kulipa kodi na kuhakikisha nyumba hii inatunzwa, mtoweni, tafuteni mpangaji mwingine. Wapangaji wako wengi. Hatuwezi kumweka mpangaji baada ya mwaka mmoja nyumba hiyo thamani yake haipo. Hiyo sio sahihi. Ninaomba tusimamie hilo, tuendelee vizuri.
Ufunguzi huo umemshirikisha na mwenyekiti wa kamati ya kudumu wa Bunge Selemani Kakoso ambaye yeye anapongeza TBA kwa ujenzi wa majengo yenye viwango.
Mheshimiwa Waziri, TBA imepewa maeneo mengi ambayo wanamiliki za nyumba ambazo wanahitaji kuziendeleza, likiwemo eneo hili la hapa Magomeni. Leo hii wameanza kuonyesha kujenga nyumba za makazi ya watumishi. Awali serikali ilikuwa imejenga nyumba kwa ajili ya wananchi waliokuwa wakiishi kwenye nyumba za kipindi hicho cha nyuma. Tunaamini mtafanya maboresho makubwa na mtakuwa na uendelezaji kwenye eneo hili la Magomeni Kota ambalo kimsingi lina heshima ya aina yake kwa sababu eneo hili lipo katikati ya mji na bado uhitaji wa nyumba ni mkubwa. Tuiombe serikali kuisapoti TBA, tuwape fedha za kutosha kwa sababu hapa Dar es Salaam kuna maeneo yale ya Masaki, hapa tulipo kuna Temeke, kunahitaji uendelezaji wa nyumba za makazi kwa ajili ya watumishi.
Naye mtendaji mkuu wa TBA Daudi Kondoro ameiomba serikali kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miradi iliyopo katika maeneo mbalimbali, kwani pamoja na kusaidia upatikanaji wa makazi ya watumishi pia inapunguza uvamizi wa viwanja vya TBA na kupunguza vitendo vya uharibifu katika maeneo hayo.
Kijamii, Mheshimiwa Waziri, miradi hii imeweza kutoa makazi yenye mazingira rafiki ya kuishi, lakini pia kuongeza imani ya umma kwa serikali yao. Pia kupunguza uwezekano wa uvamizi kwenye maeneo ya wakala, kwa sababu maeneo ambayo yamekuwa hayajaendelezwa kumekuwa na uvamizi. Kwa hiyo ujenzi unapoendelea inasaidia kupunguza uvamizi katika maeneo yanayomilikiwa na wakala. Hali kadhalika imesaidia kupunguza vitendo vya kihalifu katika maeneo haya ambapo zamani yalikuwa yanatumika kama maficho kwa ajili ya wahalifu.
Wakala wa Majengo TBA inaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa ajili ya watumishi wa umma, ambapo mradi mwingine wa aina hiyo unatarajiwa kufunguliwa Novemba mwaka huu katika eneo hilo la Magomeni. Hii ni Daily News Digital. Kwa niaba ya Zaituni Mkwama, mimi ni Samwel Swai.